بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صحابي wetu wa leo An-Nu'man Ibn Muqarrin Al-Muzani. An-Nu'man Ibn Muqarrin Al-Muzani alisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuhusu sahabi huyu, inna lil-imani buyuta walin-nifaqi buyuta, imani ina nyumba yake na unafiq una nyumba yake. Wa inna baita bani Muqarrin min buyuti al-iman, na nyumba za kabila la Bani Muqarrin ni nyumba za iman, ni nyumba ambazo kuishi ndani yake iman. Qala kanat qabilatu Muzaina tattakhidhu manazilaha qariban min Yathrib. Kabila la hawa Muzaina, kabila lake huu Nu'man ibn Muqarrin radhiyallahu anhu, ilikuwa wakiishi karibu na Madina, ilikuwa wakiishi karibu na Madina, ala tariqi almumtaddati baina almadinati wa Makkah, ni njia baina ya Madina na Makka, katikati ilikuwa kuna sehemu waishi wao kabila la Muzaina. Wa kana ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi qad hajara ila al-Madina, na wakati huo ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaguria Madina. Waja'alat akhbaruhu tasilu tiba'an ila Muzainata ma'a al-ghadina war-raihin, ikawa habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara za wafikia watu wa Muzaina, kabila la Muzaina, watu wakitoka asubuhi wakirudi jioni, kwa sababu ni njiani. Habari zaja kila siku, Mtume yasema hivi, Mtume yuwalingania watu hivi, ikawa kila siku wapata habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam hili kabila. Fala tasma'u anhu illa khaira, ikawa hawasikii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni khairi. Wa fi dhati ashiya, jioni moja ilipofika, jalasa sayyidul qaum, akaketi yule mkubwa wa kabila lile ambaye ni Nu'man ibn Muqarrin al-Muzani, akaketi na watu wake, akaitisha mkutano. Fi nadihi ma ikhwati, akaitisha ndugu zake wote, wa mashiyakhati qabilatihi, na wale wakubwa na wazee wa kijiji, wazee wa kabila wote wakaitwa. Faqala lahum, akawaambia, ya qaum, enyi watu, wallahi ma alimna an Muhammadin illa khaira, wallahi sisi hatujajua kutoka kwa huyu Muhammad isipokuwa ni khairi. Wala sami'na min da'watihi illa rahmatan, na hatujasikia kwenye da'wa yake isipokuwa ni marhamatan, huruma, wa ihsanan, na kufanya ihsani, mtu anayemfanya ubaya yamlipa ihsan, wa adla, da'wa yake ni uadilifu, yalingania watu wa uadilifu. Fama baluna nubti'u anhu, vipi sasa sisi mbona tusislimu, twachelewa chelewa, mbona hatumkubali mtume huyu sallallahu alayhi wasallam, tuchelewe. Wannasu ilayhi yusri'un, na watu wengi wafanya haraka, watu wakimbilia kuslimu kila kukicha, watu waslimu, mbona sisi kabila letu ndo tuko nyuma, tumechelewa. Thumma atba'a yaqul, kisha akawaambia watu wa kabila lake, amma ana faqad azamtu ala an aghduwa alayhi idha asbahtu, mimi nishamaliza kuambia hivyo, kwa hiyo mimi bwana sikizeni, mimi asubuhi nikifika asubuhi mimi naenda zangu kwa huyo mtume. Faman shaa minkum an yakuna ma'i falyatajahaz, yule ambaye yataka kwenda na mimi basi ajiandae. Na ni mkubwa wa kabila. Kaannama massat kalimatu Nu'man wataran murhafa fi nufusi alqaum, kama ambaye yale maneno ya Nu'man yaligusa uzi uliofungwa tight. Yani watar ni ule uzi unaofungwa kwa ile ya kurushia mishale, alafu ukiwa tight ile ukiguswa ile kucheza cheza. Sasa kama maneno yake asema, kama ilikuwa ni maneno yake yaligusa nyoyo, zile nyoyo zikatingishika kwa kuelewa yale maneno na kupata hofu ya yale maneno. Murhafan, Yani shadidul ihsas, ndio maana irhaf, zikawa na hisia zile nyoyo na kutingisika kama watar kwa maneno ya Nu'man ibn Bashir. Fama in tala'a as-sabahu hatta wajada ikhwatahu al-ashara, ilipoingia asubuhi akapata ndugu zake wote 10. Ana ndugu zake 10, wako mandugu 11, akapata wote wako tayari. Wa 400 farisin min fursani Muzaina, akapata watu 400 katika wapiganaji wa kutumia farasi 400 katika kabila la Muzaina, pia wote wamekubali kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kuslimu. Akawapata hawa jahazu anfusahum lilmudhi ma'ahu ila Yathrib, wamejiandaa nafsi zao kuenda na Mtume sallallahu alaihi, kuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, liliqa'i nabii salawatullahi wasalamuhu alaihi wadukhuli fi dinillah, kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baida anna an-Nu'man istaha an yafida ma'a hadha al-jam' al-hashid ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam duna an yahmila lahu wa lilmuslimina shay'an fi yadihi. Pamoja na kuwa Nu'man aliona haya kwenda na kundi lote hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kubeba chochote katika zawadi kuwapelekea Waislamu. Yani sote twatoka alafu watupeleki zawadi hata kidogo, hii likawa la mtia haya. Lakini sanata ash-shahba المجدبة التي مرت بها مزينة لم تترك لها ضرعا ولا زرعا. Lakini shida ni mwaka ule wa njaa. Muzaina ilikuwa wamepitia mwaka wa ukame, mwaka mgumu wa shahba, yani mwaka mweusi, yani bimaana hakuna neema zozote. Wamepitia mwaka huu ambao haukuacha huu mwaka ule ukame ukasomba kila kitu ikawa kumekauka. Lam tatruk laha dar'an wala zar'a, ilikuwa kumekauka, hakuna maziwa wala hakuna chakula chochote, mimea imekauka, wanyama wamekondeana, hawana chochote, hawana zawadi ya kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waona haya. Fatafa an-Nu'man bibaitihi wa buyuti ikhwatihi, Nu'man akazunguka akaangalia nyumbani kwake kilichobaki na nyumba za nduguze. Wajamaa kullama abqahu lahum alqahtu min ghunaimat, akakusanya vile vilivyobaki katika vimbuzi ambao havikufa wakati ukame, akakusanya kusanya vote. Wasaqaha amama, akaviweka vile vimbuzi mbele, wakawa msafara wasafiri na zile mbuzi. Waqadima biha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akafika nazo na wao wenyewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'lana huwa wa man ma'ahu islamahum baina yadayhi, wakaslimu wote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu 400 na mandugu 11, kabila moja, wote wamekuja kupiga shahada kwa mara moja, wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuingia kwenye Uislamu. Ihtazzat Yathrib min aqsaha ila aqsaha farahan bin Nu'man ibn Muqarrin wa sahbihi, Madina ikatingishika kwa furaha, watu wana furaha kuanzia mwisho mpaka mwisho, watu wana furaha kwa kuslimu Nu'man ibn Muqarrin na watu wake. Idh lam yasbiq li baitin min buyuti al-arab an aslama minhu 11 akhan min abin wahid, kwa sababu alikuwa haijawahi kutangulia kwenye nyumba katika nyumba za Waarabu kuslimu ndugu 11 wote baba yao mmoja, ni Nu'man na ndugu zake. Alikuwa haijawahi kutokea hili, ndugu 11 baba yao ni mmoja, wote wakaingia kwenye Uislamu bila ya kusita. Wa ma'hum 400 faris, tena wamekuja na wengine katika kabila lao watu 400, tena wapiganaji wazuri wa vita kwa kutumia farasi. Wasurra rasulul karim biislami Nu'man ablagha surur, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na kuslimu kwa Nu'man, furaha za hali ya juu, furaha za kifani. Wataqabbala Allahu jalla wa azza ghunaimati, na Allah subhanahu wa ta'ala zile sadaka zake ndogo, vile vijimbuzi alivyokuja navyo akavikubali, yani sadaka yake ikawa ni sadaka ya kukubalika. Wa anzala fihi Qur'anan, mpaka ikateremka Qur'an kuonesha kwamba zile mbuzi zake zimekuwa na faida kubwa na zimekubalika na ajili yake ni kubwa, mpaka Allah akateremsha ayat.
Allah subhanahu wa ta'ala asema wa minal a'rabi, na kuna watu wa mashambani, kuna watu katika watu wa mashambani, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho, wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah, na wafanya yale waliokuja kuyatoa, vile walivyokuja kuvitoa katika sadaqa, kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa salawati rasul, na wataka kupitia zile sadaqa zao wapate dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala innaha qurbatun lahum, basi hilo lishawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Allah hawa watu atawaingiza kwenye rahma yake. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa ruhuma. Kwa hiyo ikateremka hizi aya kusifu sadaqa, vile vimbuzi alivyokuja nazo Nu'man ibn Muqarrin. Indawa Nu'man ibn Muqarrin tahta rayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Nu'man akajiunga kwenye chini ya bendera wanajeshi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shahida ma'ahu ghazawatihi kullaha, akashuhudia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vote, ghaira wanin wala muqassir, bila ya kurudi nyuma wala kusita wala kukhalifu chochote katika vita. Alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila vita vote, wala hakuwa na taksir kwenye kupambana na kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma alat alkhilafatu ila as-Siddiq, khilafa sasa ilipoenda kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, waqafa ma'ahu huwa wa qaumuhu min bani Muzaina waqfatan hazimatan kana laha atharun kabirun fi alqada'i ala fitnati ar-ridda. Baada ya Abu Bakar radhiyallahu anhu kuwa ndio kiongozi, watu wakaritadi kwenye dini, lakini kabila la Muzaina likasimama kidete kwenye kumsaidia Abu Bakar radhiyallahu anhu kupambana na wale walioritadi na kuacha dini yao, jambo ambalo likawa na athari kubwa sana kwenye kuondosha hizi fitna za ridda. Walamma sarat alkhilafatu ila al-Faruq, khilafa ilipoenda kwa Umar radhiyallahu anhu, Abu Bakar akafariki, khilafa ikawa sasa khalifa ni Umar. Kana lin-Nu'man ibn Muqarrin fi ahdihi sha'nun. Nu'man ibn Muqarrin wakati wa Umar alikuwa na jambo ambalo ma yazalu tarikhu yadhkuruhu bilisanin nadiyin bilhamdi ratibin bithana, jambo ambalo paka leo tarikh yataja kwa ulimi ulio ratb, ulimi ulio na majimaji, bimaana haujakauka, paka leo yatajwa, manake kuonesha tarikh paka leo yataja hii tarehe yake na humsifu paka leo, haijastop wala haijakauka kusifiwa kwake. Faqubaila alqadisiyya, ilipokuwa imekaribia vita vya Qadisiyya. Vita vya Qadisiyya, ndani mwakumbuka tukataja matukio yaliyofanywa na Al-Bara ibn Malik, kisha baada ya vita vya Qadisiyya kile alichokifanya Majzaa, yule aliyevuka Tustar chini ya bahari, wale watu wa 300 waliovuka kwenye bahari. Sasa hii vita vya Qadisiyya, kabla ya Tustar kuingia Majzaa, arsala Sa'd ibn Abi Waqqas qaidu juyush almuslimina wafdan ila Kisra Yazdajurd. Sa'd ibn Abi Waqqas alituma, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa jeshi la Waislamu, alituma watu kipote kwenda kwa Kisra, ambaye Kisra, yani tulisema Kisra ni laqab ama nickname ya kila anayeongoza Furs yaitwa Kisra, na kila anayeongoza Rum yaitwa Kaisar, na kila anayeongoza Habasha yaitwa nani? Najashi, na kila anayeongoza Misri yaitwa Firaun. Kwa hiyo Kisra, si ukisikia Kisra ama ukisikia Najashi sio kwamba ni jina la mtu. Najashi ni jina la ufalme. Kwa hiyo Najashi yule aliyeslimu akaswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake alikuwa yuitwa Ashama. Jina lake alikuwa ni Ashama. Najashi ni laqab. Sasa akatuma kwa Kisra ambaye ni laqab ya wafalme wa Furs, lakini alikuwa mfalme huyu ni Yazdajurd, yaitwa Yazdajurd. Sasa huyu Yazdajurd akatuma Saad ibn Abi Waqas jeshi kipote, alafu akamweka kiongozi wa kijeshi kile kidogo ni Nu'man ibn Muqarrin. Akatuma watu kadhaa ambaye miongoni mwao ni Nu'man ibn Muqarrin, ndio akawa kiongozi wa watu wale, liyaduuhu ila alislam, ili kwenda kufikisha da'wa. Na hivi ndivyo Uislamu watu walikuwa, sio kwamba alikuwa vaanza vita kwanza kwa tuma watu wafikishe da'wa, waeleze Uislamu. Ikiwa watakataa kuna jambo la pili, ikiwa watakataa kuna la tatu. Walamma balaghu asimata Kisra, walipofika ile asima, capital city ya Kisra, fil Madain, sehemu ya Madain kule, yani ni Madina, Madain ni sehemu iko Iraq. Walipofika kule, istadhanu bidukhuli alayhi, wakaomba ruhusa waingie kwenye mji ule, kwa sababu mji hufungwa na geti kubwa. Wakaomba ruhusa kuingia, faadhina lahum, wakaruhusiwa, akawapa ruhusa. Thumma da'a turjumana faqala lah, kisha akamwita yule mwenye kutarjama maneno, mwenye kutafsiri maneno kutoka kwenye lugha kwenda kwenye lugha, akamwambia salhum, hebu waulize hawa, malladhi jaa bikum ila diyarina wa aghrakum bi ghazwina, hebu waulize hawa Waislamu waliokuja, hebu waulize kipi kilichowafanya nyinyi muje miji yetu na kikawapa ushujaa na ghurur ya kwamba nyinyi mwataka kupigana na sisi, kipi ambacho kimewadanganya hivyo? Kisha akaambia la'allakum tami'tum bina wajtara'tum alaina li'annana tashaghalna ankum, labda nyinyi mmekuwa na tamaa ya kupambana na sisi na mkawa na ujasiri huo kwa sababu sisi tumeacha kuwashughulikia, hatuna habari na nyinyi, ndio mwajidanganya kwa ajili hiyo. Walam nasha an nabtusha bikum, ama vile hatuwashughulikia, hatujataka sisi kuwaangamiza, ndio mwajidanganya mwaja miji yetu. Faltafata Nu'man ibn Muqarrin, Nu'man ibn Muqarrin akageuka ila man ma'ahu, wale aliokuja nao akawageukia, kisha akawaambia in shi'tum ajabtuhu ankum, mkitaka mimi nitamjibu. Wa in sha'a ahadukum an yatakallama athartuhu, na ikiwa kuna mtu yataka kuzungumza yeye, basi mimi nitamwacha azungumze, nitamfadhilisha yeye kuzungumza. Faqalu, wakamwambia bal takallam, wakamwambia Nu'man, wewe zungumza. Thumma iltafatu ila Kisra, kisha wakamgeukia Kisra, waqalu, wakamwambia yani Nu'man, wakamwambia wale watu, hadha ar-rajul yatakallam bilisanina fastami' ila ma yaqul, huyu yazungumza kwa lugha yetu, hebu msikize yataka kusema nini. Fahamida an-Nu'man Allah wa athna alayhi, akatoa himdi akamsifu Allah, wa salla ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, akamsalia mtume. Thumma qala, kisha akamwambia inna Allaha rahimana fa arsala ilayna rasulan yadulluna ala alkhairi wa ya'muruna bi. Sikiza bwana Kisra, sikiza Yazdajurd, Allah ameturehemu sisi akatutumia mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ametulekeza kwenye khairi na ametuamrisha kufanya khairi, wa yu'arrifuna sharra wa yanhana anhu, na akatufundisha shari ni nini na akatukataza kuifanya ile shari. Wa wa'adana in ajabnahu ila ma da'ana ilayhi an yu'tiyana Allahu khayray dunya wal akhirah, na alitupa ahadi mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukimjibu katika yale ambayo sisi twamfuata, basi Allah atatupa khairi za dunia na akhirah. Fama huwa illa qalilun hatta baddala Allahu dhiqana sa'a, baada muda mchache tu sisi kuwaumini na kuamini kisawasawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akatugeuzia zile dhiki tulizokuwa nazo, tukawa na ukunjufu wa maisha. Wa dhillatana izza, na Allah akatubadilishia baada ya kuwa tulikuwa wadhalilifu tukawa ni watu watukufu. Wa adawatina ikhaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akageuza ule uadui wetu tuliokuwa nao baina ya Waarabu sasa umekuwa ni undugu wa marhama na huruma baina yetu. Waqad amarna an nad'u an-nasa ila ma fihi khairuhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwaite watu kwenye jambo ambalo lina khairi kwa wao, wa an nabda biman yujawiruna, na tuanze na kila yule ambaye yuko karibu na sisi tumfikishie huu ujumbe wa Uislamu.
Kwa hiyo fanahnu nad'ukum ila dukhuli fi dinina, hakuna kilichotuleta hapa sisi, twawaomba na twawalingania tu muingie kwenye hii dini ambayo tuko sisi. Wa huwa dinun hasana alhasana kullah, na ni dini ambayo lile zuri imezidi kulifanya zuri lote. Wa hadda alayhi, na ikahusia na kuhimiza kwenye kufanya mazuri. Wa qabbaha alqabiha kullah, na ikachukiza kila baya. Wahadhara minhu, na ikatuonya dini hii na kufanya kila aina uovu. Wa huwa yanqulu mu'taniqihi min dhalami al-kufri wa jawrihi ila nuri al-imani wa adlihi, na hii dini ya wanukuu na kuwachukua wale wanaoslimu na wale waumini, kuwatoa kwenye dhulma na kuwatoa kwenye giza la kufur na giza la dhulma, kuwapeleka kwenye nuru ya iman na nuru ya uadilifu. Fa in ajabtumuna ila al-islam, hayo ndio maneno yetu. Ikiwa mtakubali kuslimu, khallafna fikum kitab Allahi wa aqamnakum alayhi, basi sisi tutawaachia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na tutaacha baadhi ya watu wawafundishe hii Qur'ani na muijue na wafundishe Uislamu, ala an tahkumu bi ahkami, ili muhukumu kwa hukumu ya Kiislamu. Waraja'na ankum, na tutawaacha, wataraknakum wa sha'nakum, basi tutawaacha na nchi yenu, wala hatuna haja na nchi yenu, tutawaacha muendelee wenyewe, lakini kwa sharti muslimu na muwe muhukumu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni option ya kwanza. Fa in abaitum ad-dukhula fi dinillah, taratibu tu wala si kwa ukali. Ikiwa mtakataa kuingia kwenye hii dini ya Allah, akhadhna minkum aljizyata wa hamainakum, basi mujue mutalipa kodi kila mwaka ama kila mwezi vile itakavyowekwa, na sisi tutawalinda na kuwakinga nyinyi. Mutaishi, mtalipa kodi, yani ile kodi na zile pesa mtazitoa zisaidie maskini, lakini na sisi tutawalinda. Hakuna mtu atawajaribu kuwapiga, hata iwe ni katika dini yenu pia sisi tutakuwa na nyinyi. Fa in abaitum, mkikataa pia hamutaki kuslimu wala kutoa chochote. Fa in abaitum i'taa aljizya, mkikataa kulipa kodi, harabnakum, sasa hapa tutawatandika. Mkikataa sasa, hamutaki kuslimu, hamutaki jizya, basi tutawatandika. Fastashata Yazdajurd ghadaban wa ghaidha, akawaka Yazdajurd yule mfalme akawaka kwa hasira kwa yale aliyosikia. Waqal, akamwambia, inni la a'lamu ummatan fil ardi kanat ashqa minkum, mimi sijawahi kuona watu katika hii ardhi ambao ilikuwa ni watu waovu zaidi yenu, wala aqalla adadan, yani Waarabu, na walikuwa ni yani watu wachache sana, wala ashadda furqa, na sijaona watu ambao walikuwa hawapendani wamefarikiana vibaya kama nyinyi. Nyinyi mwapigana kila siku, makabila yenu wapigana kila siku. Wala aswa hala, na sijaona watu wenye hali mbaya kama nyinyi. Yani ni watu wa majangwani, hamuna kitu. Leo mwazungumza nini? Yani nyinyi mwaja kutuambia sisi nini? Watu tumeendelea, tuna kila kitu. Mimi sijui watu waovu na watu wana hali mbaya kama nyinyi, na ni wachache, hamwezi kutuambia chochote. Kisha akaambia, waqad kunna nakilu amrakum ila wulati ad-dawahi, na vile mulivyo watu ambavyo ni wadhalilifu mbele yetu, paka ilikuwa sisi mambo yenu hatufiki kwenye nchi zenu, twawakilisha watu wafalme wa mbalimbali. Yani manake sisi hatuna, nyinyi hamuna umuhimu wowote kwetu sisi. Kawaida ikiwa nchi, yule rais wa nchi akisafiri mwenyewe kwenda nchi nyingine kuzungumza na viongozi wa pale, kuonesha ile heshima na utukufu wa ile nchi. Lakini ukiona nchi yatuma waziri, ni dharau fulani kwa ile nchi, kwamba hamuna umuhimu mkubwa paka aje rais mwenyewe, ama izatumwa mtu wa chini akatumwa. Sasa hawa wafursa waambie sisi alikuwa tutuma watu wa chini ndio waje kuzungumza na nyinyi, sisi hata tulikuwa hatuji. Kwa ni watu wadhalilifu nyinyi, mwatuambia sisi nini? Fayakhudhuna lana ta'ata minkum, kisha mkielewana nao hawa watu wa chini wadogo kwetu. Na hili uliona wakati walipotumwa wale mabwana kwenda kumchukua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilitoka risala ikaenda Yaman, Yaman ili akachukuliwe mtume na watu wawili eti apelekwe kwa Kisra.
Sasa hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kwa ile kibri. Kisha thumma khaffafa shay'an min hiddati, kisha kidogo akapunguza ukali Yazdajurd, waqal, akasema fa in kanat alhajatu hiya allati dafa'tukum ila almaji'i ilayna amarna lakum biqutin ila an tukhdiba diyarukum, ikiwa ni njaa ndio imewaleta, ikiwa muna njaa na muna haja, hamuna kitu kwa kwenu, basi hamna shida, si tutawapatia chakula cha mwaka mzima, tutawaletea misaada. Kama ni njaa basi tutawaletea misaada mpaka miji yenu ikiwa vizuri, basi si tutawasimamia kula kama ni njaa ndio yawasumbua. Isitoshe, wakasauna saadatikum, wakasauna saadatakum wa wujuha qaumikum, na wale wakubwa wenu wote, wale wakubwa wakubwa tutawavisha pia, tutawaletea na nguo. Hizi ni dharau sana. Tutawaletea kula nyinyi na wakubwa wenu tutawaletea na nguo. Kisha isitoshe, wamallakna alaikum malikan min qibalina yarfuqu bikum, usijali, pia tutawapatia mtu kutoka huku wetu, atakuwa mfalme kwenu, atakuwa na huruma na nyinyi, mtaishi vizuri. Yani ona wanaletwa na njaa huku. Faradda alayhi rajulun min alwafdi raddan ash'ala nara ghadabihi min jadid, kuna mtu pale katika Uislamu akamjibu maneno mabaya sana, yani akamjibu kwamba hatuna njaa, akamjibu maneno ambayo hakuaridhia, akaanza tena hasira. Faqal, akawaambia laula anna ar-rusula la tuqtal laqataltukum, lau kwa kuwa ingekuwa hawa wajumbe hawauliwi basi ningewaua. Yani ilikuwa mjumbe hauliwi, yule anayetumwa mtumwa hauawi, sio Waswahili wasema hivyo, ndio hivyo, yani ilikuwa ni hivyo kweli, yani mtumwa hauawi, yule aliyetumwa yani mjumbe tu amekuja kufikisha ujumbe. Yani kama sasa hivi kina nani ndio wamechukuliwa kama hii kaida? Waandishi wa habari. Mwandishi wa habari hauliwi, yeye siku zote yani kuchukua ujumbe, yani kama wamechukua hii kaida ile ile kwamba ni mjumbe, kuchukua risala huku kupeleka huku, kuchukua huku kupeleka huku. Kwa hiyo mjumbe hauawi. Lau ingekuwa si hiyo basi mimi ningewaua. Qumu, simameni. Falaysa lakum shay'un indi, ondokeni hapa, hakuna chochote. Na hiyo kula ambayo alikuwa anawaambia pia hamupati tena. Tembeni. Wakhbiru qaidakum, kisha mwende mkamwambie huyo kiongozi wenu, yani Saad ibn Abi Waqqas, anni mursilun ilayhi Rustum, nitamtumia Rustum mwenyewe. Rustum ilikuwa ndio kiongozi mkubwa wa jeshi la Furs. Yani ilikuwa akitajwa huyu watu waogopa. Yani akitumwa Rustum bimaana ni kuangamizwa. Yani alikuwa kama kuambiwa tutarusha nuclear. Sasa akaambia mwambieni huyo jeshi wenu huyo mkubwa, mimi namtuma Rustum, si majeshi, tunamtuma mwenyewe. Hatta yadfinuhu wa yadfinakum ma'an fi khandaq al-Qadisiyya, namtuma awazike nyote kwenye khandaq la Qadisiyya, yani kama kumwambia kwenye historia ya sahau, ni kaburi la sahau. Nitawafinika nyinyi, mtakwisha nyote. Nitawafinika kwenye khandaki la Qadisiyya, ilikuwa ni khandaki kubwa, tawafinika huko, mufe mwafinike huko. Thumma amara fautiya lahu bihimli turab, kisha kutaka kuwadhalilisha wale watumwa wajumbwe kina Nu'man ibn Muqarrin, akaitisha himl kama sogi, Kiswahili mnaitwaje, punda ama ngamia akibeba ule mzigo ambao huwa uko huku na huku, kama wizani, ushajua yaitwa sogi, sijui kama kuna Kiswahili chengine. Almuhimu lile sogi la mchanga mwingi, akaitisha leteni mchanga mwingi ubebeni. Waqala lirijali, yani mchanga ambao wabebwa na ngamia ukaletwa. Kisha akaambia wale watu wake, hamiluhu ala ashrafi haulai, yule ambaye ndio mtukufu katika hawa ambao ni mtakatifu waheshimiwa, mbebeshe ili sogi la mchanga, alibebe kichwani ama mgongoni. Wasuquhu amamakum ala mar'an minan nasi, kisha mumtembeze mbele ya watu, yani kuwaibisha na kudhalilisha, yani wamekuja miji yetu na tuwawadhalilisha. Hata yakhruja min abwabi asimati mulkina, mwasindikize paka mwatoe kwenye mji wetu na wabebesheni huo mchanga kwenye mgongo wao yule mtukufu zaidi. Faqalu lilwafd, wale watu wakauliza wale kile kipote cha Uislamu kilichokuja, man ashrafukum, Nani ambaye ndio mtukufu zaidi hapa? Na mtukufu na kiongozi ilikuwa nani? Nu'man ibn Muqarrin. Lakini fabadara ilayhi Asim ibn Umar. Asim ibn Umar akataka kumhami kiongozi wake, waqala ana, akasema mimi hapa ndio mtukufu katika wote hao, ili abebeshwe yeye ule mchanga. Fahamaluhu alayhi, wakambebesha Asim ibn Umar ule mchanga, hatta kharaja min almadain, paka wakatoka nje ya miji yao. Thumma hamalahu ala naqatihi, lakini alipotoka hakuutupa ule mchanga. Ule mchanga akaubeba kwenye ngamia wake, akarudi nao kwao. Wa akhadhahu ma'ahu li Sa'd ibn Abi Waqas, akaubeba ule mchanga kwa ngamia mpaka ukafika kwa Sa'd ibn Abi Waqas. Wa basharahu, kisha akampatia bishara bi anna Allah sayaftahu ala almuslimina diyar alfurs, kwamba Allah atawafungulia Waislamu hii miji ya Furs, wayumallikahum turaba ardhihim, kama tulivyokuja na huu mchanga wao wa ardhi yao wantupa wenyewe. Yani hii ni faal, yani kwamba tutamiliki ardhi yao. Wao wakachukulia mahmali mzuri. Kwa hiyo tumekuja na mchanga wao wametupa wenyewe, ni kama wametupatia ardhi yao, tutaimiliki. Kwa hiyo nakupatia bishara Saad ibn Abi Waqas, twende tukapambane nao hawa watu, hii ardhi tutaimiliki. Thumma waqa'at ma'arakatu al-Qadisiyya, kisha vita vya Qadisiyya vikaanza. Waktadha khandaquha, vita vikapambana, watu wakapambana, kina Albara watu wakapambana. Lile khandaki la Qadisiyya ambayo yule mfalme alisema nitawajaza ndani, likajaa kweli, bijuthathi alafi alqatla, mfu likajaa watu maelfu ya watu kwenye ile khandaki wameuliwa. Walakinnahum lam yakunu min jundi almuslimin, lakini ilikuwa si majeshi wa Kiislamu. Wa innama kanu min junudi Kisra, ilikuwa ni jeshi la Kisra. Kwa hiyo yeye alikuwa amewaambia nitawajaza, nitawazika kwenye khandaki la Qadisiyya, ikawa kinyume chake, wao ndo wakazikwa kwenye khandaki la Qadisiyya. Lam yastakin alfurs lihazimati alqadisiyya, ikawa ni pigo kubwa sana kwa Wafurs, na watu wakaanza Wafurs wakaanza kupata hofu na vile kwamba wao wameweza kupigwa na ni jeshi ambalo halikutarajiwa kuangushwa. Walipofanya vile hawakukubali. Fajama'u jumu'ahum, wakakusanya tena majeshi wao wote. Wajayashu juyushahum, majeshi kila aina wote wakaitwa. Hatta iktamala lahum 150,000, mpaka wakafika jeshi la watu 150,000. Wote wakapambana Waislamu, min ashidda'il muqatilin. Kisha wale ambao walikuwa ni wakali kwenye vita, majeshi wazuri. Falamma waqafa al-Faruq ala akhbari hadha al-hashd al-azim, Umar ibn al-Khattab ilipomfikia habari la jeshi hili kubwa sana, azama ala an yamdiya ila muwajahati hadha al-khatar al-kabir binafsi. Umar akasema safari si wao wamejikusanya hivi, natoka mwenyewe, situmi mtu, naenda mwenyewe kupambana nao. Walakinna wujuha almuslimina thanawhu an dhalik, lakini nyuso za Waislamu wote wakaambia Umar, tafadhali usitoke, wewe usiende bwana, tutume sisi, usiende. Wote wakamkatalia. Washaru ilayhi an yursila qaida, wakaambia wewe tuma jeshi, mtu ambaye wamjua ni mzuri, wewe tuma, usitoke tafadhali. Ya'tamidu alayhi fi mithli hadha al-amr al-jalil, mtume mtu ambaye wamwaminia wamtegemea kwenye hili jambo kubwa, mtume. Faqala Umar, Umar akawaambia wale watu masahaba na wengineo, ashiru alayya birajulin liuwalliyahu dhalika athaghar, basi niashirieni nimchague nani mtu ambaye atanizibia mwanya huu. Faqalu, wakamwambia anta a'lamu bijundika ya amira almu'minin, wewe wajua zaidi majeshi wako, la shaka wewe wajua watu vizuri. Faqala wallahi la uwalliyanna ala jundi almuslimin rajulan yakunu idha iltaqa aljam'ani asbaqa min alasinna huwa An-Nu'man ibn Muqarrin al-Muzani. Akaambia nitaweka kiongozi kwenye jeshi la Waislamu mtu ambaye zikikutana haya makundi mawili kupambana, basi atakuwa yeye ni mtu yuko spidi sana kwenye vita, watu ambao hawataweza kupambana nao, ambaye ni Nu'man Ibn Muqarrin al-Muzani. Faqalu huwa laha, wakaambia huyo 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 ndio yaweze hawa. Fakataba ilayhi yaqul, akamwandikia barua Umar, kumwandikia Muqarrin au Nu'man ibn Muqarrin, akaambia min Abdullah Umar ibn al-Khattab ila Nu'man ibn Muqarrin. Hii barua imetoka kwa mja wa Allah Umar ibn al-Khattab kwenda kwa Nu'man ibn Muqarrin. Amma ba'd fa innahu balaghani anna jumu'an min al-a'ajimi kathiratan qad jama'u lakum bimadinati Nahawand. Imenifikia habari kwamba jeshi la hawa jamaa wasiokuwa Arabu ambao watakupambana na Waislamu limekuwa kubwa na wamekusanyika sehemu inaitwa Nahawand. Fa idha ataka kitabi hadha fasir bi amri llah, ukipata barua yangu hii basi kusanya jeshi na uende kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi'aunillah, na kwa msaada wa Allah, wa binasrillah, na kwa nasri ya Allah, biman ma'aka min almuslimin, uende na wenzako katika Waislamu, wala tuwatihum wa'ran fatudhiyahum, lakini usiwaingize Waislamu kwenye matatizo. Angalia vizuri, tizama vizuri, hili jeshi ni kubwa, usiwaingize kwenye matatizo ukawaudhi Waislamu. Fa inna rajulan wahidan min almuslimin, kwa sababu mtu mmoja katika Waislamu ahabbu ilayya min 100,000 dinar, ni iwapendeza kwangu zaidi kuliko dinari 100,000. Wassalamu alaik. Akamaliza maneno yake. Kwa hiyo chukua jeshi lakini usiwapeleke kwenye maangamivu. Habba Nu'manu bijaishihi liliqa'i aladu, akatoka na jeshi akajiandaa akatoka. Wa arsala amamahu tala'i'a min fursani, kisha akatuma watu kabla hawajafika. Ilikuwa kawaida jeshi watuma watu kwenda kufanya uchunguzi na kuchunguza habari za wale wanajeshi wamejipanga vipi na wana silaha gani na watakutumia mbinu gani. Akatuma watu kwenda kuchunguza, litakshifa lahu tariq, na kuangalia njia ikoje, wameweka nini. Falamma iqtaraba alfursan min Nahawand, walipofika wale wanajeshi waliotumwa na Nu'man, walipokaribia Nahawand, hiyo sehemu ambayo walikuwa ndio wapambane, tawaqafa khuyuluhum, wale farasi ambao walikuwa wako nao wakasimama. Fadafa'uha falam yandafi, wakiwasukuma twende, wale farasi hawataki kwenda, wamekita miguu. Kashangaa farasi wana nini, mbona hawataki kusonga tena? Fanazalu an dhuhuriha, wakashuka kutizama, liya'rifu alkhabar, kutizama kwani kuna nini. Fawajadu fi hawafir alkhayl shadhaya min alhadidi tushbihu ru'us almasamir, wakaangalia ile miguu ya farasi wakapata imedungika na vyuma kama misumari. Kumbe jamaa ile njia ambayo Waislamu watapita wamebwaga nini? Misumari mingi sana, wameificha. Tactic ili wakija wadhalilike, alafu wao watoke wafanye nini? Wamalize. Kwa kiangalia miguu ya farasi maskini, kumbe farasi wamedungika na ile misumari ya hatari, hawezi kutembea. Fanadharu fil ard, wakatizama ile ardhi sasa vizuri. Fa idha al-ajam qad natharu fi ad-durub al-muaddiyati ila Nahawand hasaka al-hadidi, wakiitizama ile njia, kumbe ile njia kuingiza kwenye Nahawand imejaa vyuma, yani miba ya vyuma, yani ni vyuma vimewekwa vimesetiwa. Yani sasa hii watu waseti hizi mabomu, sio kanyaga ulipuke. Kitambo alikuwa bado si mabomu, sasa wameseti vile vyuma, ukikanyaga umekwisha, hata kama umevaa viatu ya kumaliza. Vyuma vya hatari sana vimechongeka, vimesetiwa kwenye ardhi. Liyauqu alfursan, ili wale farasi watakaopita, wale wanajeshi wanaotumia farasi, farasi wao watadungika, hawataweza kutembea. Walmushata anil wusuli ilayha, na wale wanaotembea kwa mguu pia watadungika, hawataweza kuenda. Akhbara alfursan an-Nu'man bima ra'aw, wale watu wakarudi, wakatuma mwingine fikisha habari ukamweleze Nu'man hawa jamaa mbinu walioitumia. Watalabu minhu an yumiddahum bira'yi, kaambia sasa tufanyeje, tupe rai, hawa jamaa wameziba njia hakupitiki. Faamarahum bi an yaqifu fi amakinihim, wakaambia simameni hapo hapo kwenye hiyo miba, hizo sehemu ambapo wameseti hiyo misumari ya chuma, tulieni hapo hapo. Kisha ikifika usiku, an yuqidu nirana fi layl, ikifika usiku washeni moto mkubwa. Ikiwa kuna giza alafu mkiwasha moto, liyarahum aladu, adui atakuwa yuwaona, kwa sababu ukiwa sehemu ya mwangaza, yule aliyoko kwenye giza huwa yafanya nini? Ya kuona.
Kwa ikifika usiku washeni moto mkubwa, kisha maadui takuwa nyinyi mko karibu na mji wao, wao watakuwa waona nyinyi pale. Wa inda dhalik, kisha mkishajua kwamba sasa wawaona, yatadhaharuna bil khawfi minhu wal hazimati amama, wajifanya kama ambaye wameingia uoga, wakimbia, oh, kumbe hatari hiyo. Jifanyeni mna hofu sana, alafu onesheni kwamba wengine mwafanya nini, mwakimbia, mwacha farasi, yani kwamba mmepata hofu na kile kitendo. Muoneshe kwamba mmeogopa na kwamba jeshi lenu limeshindwa. Liyughuruhu billihaqi bihim, ili waghurike wale wana kwamba hawa jamaa washafanya nini, washaogopa, wakimbia. Wao watakuja, wakija wa izalata ma zara'ahum min haski alhadid, watajua kwisha watafanya nini, wataondoa, kwa sababu ile njia pia wataka kuitumia. Kwa hiyo wataondoa vile vyuma, kwa sababu wao watatakuja, watataka kuona hawa walifanyika nini. Kwa hiyo hawataweza kupita kufika pale mlipokuwa, isipokuwa waondoshe vile nini, vile vyuma, wao wajua vilipo. Kwa wakatumia njia hiyo, wakafanya kama walivyoambiwa. Wajazat alhilatu ala alfurs, na hii hila wafursi hawakuielewa kweli, ikawapata. Fama in ra'au tali'ata jayshi almuslimina tamdi munhazimatan amamam, walipoona jeshi la Waislamu lapita kwamba la dhalilika limeshindwa mbele yao, hatta arsalu umalahum, wakawatuma wafanyikazi na majeshi, haya nendeni, washakwisha hawa. Fakanasu turuqa min alhasak, wakaja wakaisafisha ile njia, wakatoa vile vyuma vyote wenyewe. Walipotoa tu, fakarra alaihimul muslimun, Waislamu wakapita sasa, jeshi likawa lishaandaliwa, wakapita. Wahtallu tilka dhurub, wakamiliki zile njia zote kubwa za kuingia kwenye mji wao, ikawa jeshi la Waislamu limewazunguka sasa. Askara An-Nu'man ibn Muqarrin bijaishihi ala masharif Nahawand, wakasimama juu ya majabali, yani ule mji wa uona, wameuzunguka ule mji, waona mji uko pale. Waazama ala an yubaghita aduwahu bilhujum, kisha akaambia sasa hapa twaingia na force ambao hawezi kuamini, yani hatuendi taratibu, twaingia mbio fujo, yani kiasi waona watu waja tu, kwa hiyo tutaingia hivyo. Faqala lijunudi, akawaambia wale wanajeshi, inni mukabbirun thalatha, yani kama firimbi, lakini mimi nitapiga takbiri ngapi? Tatu. Fa in kabbartu alula, nikipiga takbiri ya kwanza, falyatahayya man lam yakun qad tahayya, basi wale ambao walikuwa hawajajiandaa, yani wajiandae. Ukisikia takbiri ya kwanza, kama ni upanga ushike vizuri, kama ni mishale yako, kama ni mkuki, jiandae. Wa idha kabbartu thaniya, nikipiga takbiri ya pili, falyasjud kulla rajulin minkum silahahu ala nafsi, kila mtu ashike ile silaha yake vizuri, yani aketi tayari. Fa idha kabbartu thalitha, nikipiga takbiri ya tatu, fa inni hamilun ala a'da'i llahi fahmilu ma'i, kipiga tatu twendeni mbio, mimi nitaanza na nyinyi mnifuate nyuma. Kwa hiyo tuingie kwenye huu mji wao mbio na mapanga kila kitu, yani tuingie hivyo. Kabbara Nu'man ibn Muqarrin takbiratihi thalatha, akapiga ya kwanza watu wakajiandaa, ya pili watu wakashika vizuri silaha zao, ya tatu wandafaa fi sufufi aladui kaannahu al-laythu adiya, wakaingia kama masimba vile wawinja mbio. Watadafaqa waraahu junudu almuslimina tadafuqu sail, na waislamu nyuma wakamwaika kama vile maji yakifunguliwa mlango ambao alikuwa amebanika akafunguliwa. Wadarat baina alfariqain raha ma'rakatin darus, kukapita vita vikali sana. Faqallama shahida tarikhu alhurubi laha nadhira, mara chache sana ambayo historia imewahi kushuhudia vita kama hivi, vita vya hatari sana. Fatamazzaqa jaishu alfurs sharra mumazzaq, likakatwa katwa na kupasuliwa jeshi la Wafurs vibaya sana, wakachafuliwa chafuliwa. Wamalaat qatlahu sahla waljabal, yani ikawa wale wanajeshi wa Kifursi wamekufa kila mahali, majabalini, chini, kila mahali wamemalizwa malizwa. Wasalat dimauhu fil mamarati wadurub, na damu zimejaa kwenye vichochoro, kwenye manjia, damu nyingi sana. Fazaliqa jawadu Nu'man ibn Muqarrin bidima. Sasa Nu'man ibn Muqarrin waendelea kupambana vitani, damu nyingi, yule farasi wake akateleza kwa zile damu, ni damu nyingi mpaka farasi akateleza, akiteleza akaanguka, akianguka fasuria. Kuna mmoja katika wafursi akafanya nini? Akamwahi, akampiga upanga Nu'man.
Wa usiba An-Nu'man nafsuhu isabatan qatila, akapigwa panga akauliwa radhiyallahu anhu. Fa akhadha akhuhu al-liwaa min yadi, lakini ni kiongozi na siku zote wa kiongozi akiuliwa jeshi wala la tingisika. Sanduku yake Nu'man alipoona vile akachukua bendera wasajjah, akamfinika haraka haraka watu wasijue kama Nu'man ameuliwa. Akachukua nguo yake akamfinika ndugu yake haraka haraka, biburdatin kanat ma, na ile nguo alikuwa naye akamfinika Nu'man. Wakatama amra masra'ihi anil muslimin, akawaficha Waislamu kwamba Nu'man amefanya nini, ameuliwa. Vita vikaendelea mpaka jeshi la Waislamu likashinda. Walamma tamma an-nasru al-kabir, na ilipotimu hii nusra kubwa, alladhi samahu almuslimun fathul futuh, Waislamu waliita fathi yani ufunguzi wa ufunguzi. Fathul futuh ilikuwa ni fathi kubwa sana, watu wafurahika, watu wapiga takbir kufurahika kushinda. Saala aljunud almuntasirun an qaidihim albasil an-Nu'man ibn Muqarrin, wanajeshi baada ya furaha kisha wakaulizana, kiongozi yuko wapi? Nu'man mbona hatumuoni? Farafa akhuhu alburdata anhu, ndule ndugu yake akainusha akamfungua uso, kwa watu hawajui kama maiti mwingi hawakujua kama Nu'man pia yuko pale. Akaondosha ile nguo, waqala hadha amirukum, huyu hapa kiongozi wenu ashakufa. Qad aqarra Allahu ainahu bilfath, na Allah amemtuliza kwa kumpatia ufunguzi, kutushapata fathi. Wa khatama lahu bishahada, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkhitimisha Nu'man ibn Muqarrin kwa shahada kwenye vita hivi, radiyallahu anhu wa ardah wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi mwingine wetu wa kesho ni Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi ni alikuwa ni yatoka Rum, radiyallahu anhu wa radiya an sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.